Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, tumekuja Kibaha team Mr. House, na kilichotuleta huku ni kwamba tumekuja kufanya mwendelezo wa ili pagala ambalo nimekutana nalo. Ni nyumba ambayo niingie ndani sababu mimi mwenyewe pia ni mgeni, japokuwa nimekabidhiwa kwa sasa hivi nyumba nifanye mwendelezo wa kuhakikisha namaliza mpaka naipaua. Kwa hiyo kilichotuleta huku ni kwamba kufanya mwendelezo wa hii nyumba. Aha, na hapo unapopaona ni barazani, hapo unapopaona ni barazani, na hapa ninapoingia ni sitting room. Hapa ni sitting room ambayo unaiona ni sitting room kubwa, sitting room ya nafasi kabisa. Mteja amejitahidi kutengeneza sitting room kubwa, na upande wa hapa kuna dining pamoja na open kitchen. Hapa kuna dining na open kitchen, na huu ni mlango wa kutokea uwani. Kwa huku unakuwa unatoka uwani. Hii ndo baraza ya uwani, na ukiwa unaingilia baraza ya uwani huku, ule ni mlango wa sitting room, na hapa kuna mlango, kwa maana hapa kwenye hii open kitchen kuna mlango kwa hapa, ambapo ukija unakuja kwenye hii corridor, ambapo nahisi hapa kama itakuwa sio store basi ni public toilet, lakini tutajua baadaye. Lakini nahisi hii ni store kwa sababu haiwezi choo kikakaa karibu na jikoni. Kwa hiyo moja kwa moja hii itakuwa ni store. Na ningependa niingilie kwa huku kwa sitting room, niingilie koridoni huku ambapo kunanipa access ya kuenda vyumbani pamoja na kwenye mambo mengine. Kwa kama nikiingilia kwa huku, maana yake hii ni store, na ni kweli hii ni store. Public toilet itakuwa hii hapa, na sehemu ya sink itakuwa ni hapa. Na hapa hivi kuna chumba ambacho ni chumba single. Hapa ni chumba single, alafu huku kuna chumba master. Nimependa ramani yake hii, vyumba vyake ni vikubwa. Hapa kuna chumba master na choo chake ni hiki hapa. Na ukitoka hapa ukija huku kuna chumba pia. Hiki ndio chumba kikubwa na hisi kitakuwa cha mshua, sababu hata ukitizama choo chake kikubwa, kwa sababu unaanza hapa kuna dressing room ambayo ni hii hapa, alafu kwa hapa hivi kuna toilet yake. Kwa hiyo nitafanya marekebisho mawili matatu. Kwa mfano kama madirisha ya chooni ni madogo, huwezi kuwa na choo kama hiki afu ukaweka dirisha dogo kama lile. Kwa lazima nitalitanua dirisha liwe kubwa ili ilete show ya nyumba. Dressing room iko poa na mambo mengine yote yako poa. Kwa hiyo ni unyama fulani ambao umefanyika, fundi nampa congratulations zake, mchora ramani amechora vizuri, lakini lazima tupokezane vijiti kwamba sio muhimu wewe kufanya kazi na kumaliza. Unaweza kufanya kazi, mwenzako akaja kufanya mwendelezo. Hata mimi kuna kazi ambazo simalizi zote, nafanya tunapoishia, mkataba wangu unapoishia, basi mwenzangu anakuja kumalizia. Kwa hiyo hiyo ndio riski zilivyo. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani nimepata picha halisi ya hii nyumba. Kwa hiyo sisi tunakuja kufanya mwendelezo, na mwendelezo ni kwamba hii nyumba upauaji wake hata kwenye ramani yake ni mfumo wa hidden. Kwa hiyo sisi kwanza tutaanza kujenga kozi tatu za juu, maana hizo kozi zilizokuwa hapo ni tatu. Kwa hiyo sisi tutaongeza kozi tatu nyingine, kwa hiyo zitasoma kozi sita. Baada ya hapo tutatengeneza gata, na gata yetu itakuja itakaa center pale kwenye ule ukuta mkubwa. Lakini mafundi walichofeli ni kwamba hii nyumba inapauliwa kwa mfumo wa hidden, kwa hiyo hawakustahili kujenga tofali tatu ndani. Ndani ilibidi wajenge tofali mbili. Kwa hiyo hizi tofali moja yote hiyo tutaiondoa ili tuweze kupata slope kali. Hiyo ndio mapungufu madogo madogo kwenye hii nyumba. Lakini tofauti na hapo sijaona mapungufu mengine. Mapungufu mengine labda ni kwenye kuotesha hizi starter za slabu. Starter za slabu huwa tunaotesha kwenye beam, sio kwenye mkanda. Tunaotesha kwenye bimu ya nyumba. Maana yote ni bimu, lakini kwenye bimu ya nyumba. Yaani upande huu ndio unaweza kuotesha hizi starter ambazo umeona fundi ameotesha. Kwa hiyo hapa mpaka hapa fundi kidogo amefeli. Kwa hiyo ametupa kazi nyingine ya kuanza kutindua tena huku, kutolea starter huku, kwa maana ya kwamba tutaunga na hizi starter zake ambazo yeye ameziotesha, kitu ambacho sio cha kiufundi. Nisimkosoe sana kwa sababu alipoweza ameweza. Naitwa Mr. House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Lakini pia nikuombe mdau wangu, kama utakuwa bado haujasubscribe, fanya subscribe.